Akienda Mtume alayhi salatu wasalam kuwasomea Qur'an, wa yuallimuhum, na kuwafundisha wao majini, umura dinihim, majambo ya dini yao, kuwafundisha ahkam za kisheria za nini, za dini ya Allah tabaraka wa taala. Waqad takarrara hadha kathiran, na jambo hili la Mtume kuenda kuwasomesha majini na kuwalingania kwa Allah tabaraka wa taala limejirejelea mara nyingi, kama thabata dhalika fi al-Bukhari wa Muslim, kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim min hadithi Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma. Islamu jini, kuslimu kwa majini wakati wa da'wa ya Mtume alayhi salatu wasalam, hina insirafihi min at-Taif, wakati Mtume alipokuwa anatoka Taif. Tunaipata habari katika vitabu vya sira kwamba Mtume alienda ndani ya mji wa Taif kutafuta nguvu, kulingania baadhi ya watu apate support ya da'wa yake, lakini akaikosa huko Taif. Wakati anarudi sasa, rajia ila Makka, wakati Mtume anarudi katika mji wake wa Makka, wa inda wadin, amefika kwenye jangwa, fi tariqi Makka yusamma Nakhla, amefika kwenye jangwa Mtume katika barabara ya Makka, jangwa hili linaitwa Nakhla. Qama sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliyekaa mkao hapa, alisimama hapa, fi jawfi llail, katika nyakati za usiku, yusalli, anaswali Mtume. Faatahu sab'atu min aljinn, wakamjia majini wangapi? Saba. Istamau liqiraatihi sallallahu alaihi wasallam, wakasikiliza kisomo cha Mtume. Hapa Mtume hajajua kwamba majini wamekuja, ananukuu haya baada ya kusimuliwa na Allah tabaraka wa taala ya kwamba walikuja majini saba wakati Mtume anasoma Qur'an akiwa sehemu za Nakhla, anatoka Taif, amesimama usiku anasali, wakaja majini wangapi? Saba. Yastami'u liqiraatihi sallallahu alaihi wasallam, wakasikiliza kisomo cha Mtume alayhi salatu wasalam. Falamma farigha, Mtume alipomaliza, min salatihi, kutoka ndani ya swala yake, a'lanu imanahum, wakatangaza imani yao, wakasema la ilaha illa Allah. Wa hadha, na jambo hili la wao kusilimu lilikuwa kwenye alamul ghaib, kwenye ulimwengu wa ghaib. Mtume hajajua kwamba kuna majini hapa wamesikia Qur'ani na wamesilimu, hajajua. Wakatangaza imani yao kwa Allah tabaraka wa taala, wa islamihim, na kusilimu kwao. Thumma nsarafu, kisha majini hao wakaondoka, ila qaumihim duatun, wakirudi kwa watu wao hali ya kuwa wanalingania, wakirudi kwa majini wenzi wao hali ya kuwa wanalingania majini wenzi wao. Yahmiluna alislama, wakabeba Uislamu waliosikia kwenye Qur'ani hiyo, ilaihim, kwa wao, wayuwadhihuna ta'limahu, na akawa wana summarize elimu ya Qur'ani waliosikia, wa mazayahu, na ubora wake Uislamu. Wa fi dhalika.
Ndio tunamuelezea mambo ya ghaibu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamuelezea mtume wake masaili yaliyotendeka kwenye ghaibu, ya kwamba Muhammad, wa israfna ilaika nafara min aljinni, kuna wakati hapo nyuma sisi tumekuletea kikundi cha majini, yastami'una alquran, wakawa wanasikiliza Qur'ani, falamma hadaruhu, walipofikia karibu wakahudhuria vizuri, wakaambizana wao kwa wao, ansitu, jamani, tunyamazeni, nyamazeni. Wala sio mtume aliwaambia nyamazeni, wao kwa wao wanaambizana nini? Ansitu. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin. Kisomo cha Qur'ani kilipoisha, wakarudi kwa jamaa zao hali ya kwamba wanawaonya, wanawakumbusha akib, matokeo ya akhira, utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ananukuu habari hii kumwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, kuonesha kwamba hata mtume alikuwa yeye haoni ghaibu, hawaoni majini. Kwa nini? Kwa macho yake. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akamsimulia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo akisimama mtu, mimi namuona jini, huyu hajaona jini, ameona shakli ya jini aliyojigeuza, ima mtu mrefu asionekana mwisho, ama mtu mfupi sana, ama mtu hana kichwa, ama mtu hana miguu, ama mtu mikono yake ya farasi. Ameona maumbile ya jini aliyejigeuza, lakini sio jini kwa maumbile yake hasa. Lima? Kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuona majini kwa maumbile yao ya moto aliyoumba Allah tabaraka wa taala. Kisha tunarudi hapo hapo, ikiwa mtume anasimuliwa na Allah kwamba tumekuletea kipote cha majini kisikia Qur'an, wakatangaza wima Islamu yao na imani yao kwa Allah, tunafahamishwa kwamba haikubaliki kwa Muislamu yeyote kudai kwamba mimi na majini wangu, wala mtume hakusema mimi na majini wangu, bali mtume alayhi salatu wasalam kana yad'uhum ila Allah wa yuallimuhum ta'lima dinihim, akiwalingania kwa Allah tabaraka wa taala na akiwafundisha mafunzo ya dini yao. Wakija kwa mtume kwa maumbile waliojigeuza, wakiondoka na mtume akienda nao kuwafundisha dini yao kwa maumbile waliojigeuza. Hata mtume alikuwa hawaoni majini kwa maumbile yao waliokuwa nao Allah tabaraka wa taala, mpaka wageuke shakli, na wakirudi kwenye maumbile yao mpaka Mwenyezi Mungu amsimulie mtume wake hizi azma kuja. Wa fi suratul Jinni, na katika suratul Jinni aya 5 mpaka 20, aya ya kwanza mpaka 15, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, e Muhammad, sema mimi ninasimuliwa, ninapatiwa wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ya kwamba wamesikia kundi la majini kile ninachofundishwa, bi maana Qur'an. Kwa nini amesema? Sema Muhammad, uhiya ilayya, mimi ninasimuliwa na Allah, nimepewa wahi na Allah tabaraka wa taala, annahu, ya kwamba stamaa nafarun min aljinn, wamesikia kikundi cha majini. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kwa mtume anasema, anaambiwa sema, majini wamesikia, wakasema ni majini, tumesikia Qur'ani ya ajabu. Kwa hiyo mtume hakuwaona hao, bali anaposema wamekuja majini wakasikia Qur'ani ya ajabu. Wa min siyaqi hadhihi al-ayat wa kadhalika min siyaqi ar-riwayat allati wuridat fi tafsiri hadhihi al-haditha, na katika msururu wa aya hizi na hadithi tulizozitaja zinazozungumzia matukio haya, tabayana, inabainika wazi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume alayhi salatu wasalam lam ya'rif bihuduri dhalika an-nafar, hakujua mtume alayhi salatu wasalam kuhudhuria kwa vikundi hivi vya majini kwenye Min aljin wa innama alima dhalika, na kilichopo ni kwamba Mtume alilijua jambo hili hina atlaahu Allahu alayhi bihadhihi alayat, pale Mwenyezi Mungu alipomzungumzisha na kumwelezea kwa aya hizi, ndo akagunduka, ho, kumbe nilipokuwa nasali kwenye visimamo vyangu palikuwepo na majini wamesikia Qur'ani wakapata imani wakasilimu wakaenda kulingania jamaa zao. Isharatan anna rasula, ishara ya kwamba mtume kana la yamliku aljin, alikuwa mtume hamiliki majini. Kwa hiyo akija mtu leo akisema mimi nina jini wangu, hataki lile chumvi, hataki lile samaki, hataki, huyu amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Limadha? Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka Muislamu an ya'lima, afahamu anna shaitan au shayatin adu, ya kwamba shaitani ni maadui, hakuna ishu nyingine, hakuna sheikh na wale wangu mie mzuri na subiani wangu mie hataki matata na wanyama wangu wa kichwa. Mtume yote haya inatubainikia ya kwamba hata mtume alikuwa vitu hivi hana mpaka asimuliwe na Allah tabaraka wa taala. Mimi wangu basi anaona ni mzuri, anaona nini? System moja amefika ofisini kwetu, anaumwa na kichwa mpaka jicho moja limekuwa dogo kwa maumivu. Ustadhi anataka kisomo, sawa sawa, lakini hapa mkononi ana pete lake. Tukamwambia sasa tusome watu wa pete mpaka ulivue, na ukilivua huendi nalo, tunabaki nalo sisi, sawa, tunabaki nalo ili tulitie motoni, tulichome, haijalishi ni 5,000 ni 20 ndio ni kwa sababu tulitie moto. Kakubali fi awali dufa, mara ya kwanza akakubali kweli, akalivua tukalichoma moto, akasoma Qur'ani, jini akatoka. Jini alipotoka, akaona sasa mie ninatolewa mnyama wangu mimi, yale mambo alikuwa akiyaonaona kwenye usingizi wapi wapi, sasa hayapo tena, jini ametoweka. Kaenda kwa bwana mwingine, kaitwa tena ule jini, kama sasa tafuta 40,000 tukurejeshee ujini wako. Haitwa tena, abembelezwa, arejeshwa. Naam. Sasa alipokuwa akielezea habari hii kwa rafiki yake, sister moja Kisauni, akamwelezea habari hii. Alipokuwa huyu sister anasikia habari hii kwamba mimi nenda pahali ikasomea majini wangu katolewa, na yule dada alikuwa na shida zake, naye akasema hawa ndio watu nawatafuta wakanisaidia hizi shida nilizokuwa nazo. Alipokuja akatuambia, ustadh, unajua mimi napata namba zenu wapi? Kuna mama mmoja alikuja hapa kwa kusomea majini akatoka, akaenda akaregeshewa tena, kwa sababu alikuwa amemharibia vitu vyake. Kwa hiyo sisi tukimharibia vitu vyake kwa kuwatoa majini hawa walikuwa wakimsumbua na kumvunjia dini yake, ndio alibidi aende kwengine. Anasema niligharamisha sana kuwarejesha 40,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha musiba, huo ni katika msiba wa jamii inayoitwa ya Kiislamu. Lakini almaana alhasil, maana iliyokuwa wazi, anayekuwa na itikadi za mashaitani wa kijini, huyu sio Muislamu. Lifahamike hivyo, na itabidi tuliseme wazi ili wale ambao kwamba si Waislamu walijue wazi kwamba wanaoshiriki masala ya majini si ni kina nani? Si Waislamu. Alislam bali Uislamu uko mbali na habari ya marohani, Uislamu uko mbali na habari za mapepo, bali kinapotokea ni kwamba mtu asome Qur'ani watoweke kwenye maisha ya mtu basi. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu asione kwamba Waislamu ni watu wa majini. La, majini ni viumbe Allah aliviumba kwa ajili ya ibada, na anayeshughulika masala haya ya kwamba yeye ana majini wake, huyu si Muislamu, ni mshirikina. Angekuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, lakini tabayana, lilikaa wazi kwa aya za Qur'ani, anna nabiyya, ya kwamba Mtume lam ya'rif bihuduri dhalika nafar, yeye mwenyewe hakujua kwamba mimi ninasali.
Hadha kana li awwal marra waqad wafadu ba'da dhalika miraran. Baada ya kisa hiki majini walieka vikundi na vikundi mara kwa mara kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kupata taalimu za Uislamu, kwenda kupata mafundisho ya nini, ya dini ya Allah, ili wapate kumcha Allah tabaraka wa taala. Na walikuwa wakifika pale wanakwenda kwa maumbile tofauti, hawaji kwenye ulimwengu wa ghaibu, ndio Mtume akienda nao kuwafundisha. Kwa hiyo waljinnu taskunu alkhala kama tulivyotaja, na katika baadhi ya majini wapo wanaoishi chooni aidha vile vile. Faqad wulida an Zaid bin Arqam, imepokewa hadithi kutoka Zaid bin Arqam anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna hadhihi al-hushusha muhtadara, hakika ya hichi kinyesi kinahudhuriwa. Kwa hiyo mtu anapokwenda kujisaidia pale msalani, kuna majini wanaokuja kufuata hiyo kinyesi. Tunasema fa idha ata ahadukum, pindi mmoja wenu anapoendea alkhala, anapoendea choo, falyakul, basi na aseme Allahumma, e Mola wangu, haki inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, au nataka security yako, min alkhubuth, kutokamana na jini mchafu wa choo hiki, wal khaba'ith, na jini mchafu wa kike wa choo hiki. Na miongoni mwa wale majini fisad hatari ni wale wa chooni. Unapata wakati mwingine mtu anaingia chooni anaanguka pa ima anapooza ama anapoteza kauli kabisa, na huyu mtasoma mpaka mshike kwa vichwa, si rahisi vile. Kuna kibarua kweli hapa. Kwa hiyo anatakiwa awe yule aliyesibiwa ni mtu mwenye istiqama na dini yake, lakini ikiwa ni watu wa dance, ni watu wa taarabu, mwisho atakwambia tu itabidi twende Kikoneni, kwa sababu Qur'ani si mambo yake, itabidi uende wapi? Uende Kikoneni. Hawa majini wa chooni kwa Muislamu asome dua pale mlangoni na atangulize mguu wake wa kushoto kuingia ndani ya choo, na kama anatoka atoke mlangoni asome dua kutokea chooni na atangulize mguu wake wa kulia, ili Allah amlinde na viumbe hao. Sikitiko ni kwamba leo mtu anaingia chooni huku anaimba, mwingine anapiga picha, mwingine anaagiza huko jikoni, angalia vizuri huko. Hii si katika akhlaq na adabu za chooni. Atakuwa Muislamu awe kimya kule chooni na awe na haraka, sio mtu aende chooni akae mpaka yani yeye kule chooni ana furaha yake. Ukishajiona wewe kwenda msalani sana, ukipata kuingia kule una amani, wewe una tatizo. Kuna wale akishaona akiingia chooni mpaka watu kwenye nyumba anajua bana hicho choo cha fulani hicho, kwa sababu akiingia ana wiki nzima huko ndani. Hapo ukishaonekana watambuliwa kwamba ngoja kidogo nianze mara utoke. Naam, hii ni hatari. Na kuna wale ambao kwamba wanapata hofu, uoga wa kwenda msalani. Ukishajipata ni mwoga kwenda chooni, pia huna tatizo. Kuna mwingine anajipata yuko kufika time za kwenda haja, anakuwa muoga kabisa, anaona kama ataona mtu, mara anaona kichumaa hapo kutatokea nyoka labda, au labda tuna jogoo, labda kuna nini kwenye shimo, wasiwasi kwenye huyu ana mushkili. Cha kwanza anatoka Muislamu achunge muda wake ndani ya choo, asikae muda mrefu. Na ukijipata unakaa sana na roho yako iko baridi, una mushkili. Na ukijipata una hofu ya kuingia huko pia una tatizo. Nafikiri kimeeleweka. Wa maana muhtadhara Wako majini ambao wanakula nini? Kinyesi cha wanadamu, nao ni hawa alkhubuth wal khaba'ith. Ndio sababu baadhi ya isharati ya alama zao, wanapomsibu mtu hula kinyesi chake. Tumefika Nairobi, tumeitwa pale, tunampata kaka mmoja anachokitoa huku ndicho anachokila. Kinaeleweka? Akienda msalani ana kila anachokitoa. Na visa hivi ni vingi. Hata binti mdogo huko mbali tu hapo amekuja na baba wake, anaambia ustadhi, huyu akishatoa anakula mpaka tushike mikono, na naye yuko hali ya mbaya sana. Sheikh anasema waqad saaltu jiniya muslima, siku moja nilimuuliza jini Muislamu. Hakumuuliza kwamba alikuja mbele yake pale kichumba, alimuuliza akiwa ndani ya kiwiliwili cha mtu aliyekuwa amemsibu. Hal taskun fil khala, je, nyie mnaishi chooni? Qala la, yule jini akasema hapana, si hatuishi chooni. Walakin qad wurida anna aljinn taskunu khalaat. Sheikh akamwambia, lakini kuna hadithi imepokewa ya kwamba majini wanaishi chooni, wal marahida, na sehemu chafu za misalani. Qala na'am, jini akamwambia ndio. Walakin hadha khasun bikufari aljinni, jambo hili la kuishi sehemu chafu ni maalumu kwa majini makafiri, lakini sisi Waislamu pia tunaishi sehemu nzuri kama vile nyie. Naam, hata majini Waislamu hawakai chooni, hawakai kwenye dustbin, ndio wale wanakuwa ndani ya manyumba, sehemu zao ndio wao. Liannahum yufadhiluna al-amakin an-najas, hawa majini makafiri wanakaa chooni wengi wao au sehemu za majaa, kwa sababu wanafadhilisha mno sehemu za najisi, walmawatin al-qadhara, na sehemu chafu chafu. Walaala hadha kalamu sahih, Sheikh anasema huenda maneno haya yako sawa. Faqad lahadtu, kwa sababu nimechunguza, anna kufara aljinna, ya kwamba makafiri katika majini, yatadayaquna min rawaihi tayyiba, wanapata tabu kwenye harufu nzuri. Ndio pale unasikia mtu anaambiwa tumia mafuta ya miski. Naam, anasomewa ruqya kisha anapewa mafuta ya miski, tumia mafuta ya miski kujipaka. Ama akiasikia mafuta ya miski anapagawa, yule jini anapata tabu kwa harufu nzuri. Miski ni harufu nzuri. Unapata mtu kama mimi nikitumia mafuta mazuri kichwa kinaniuma, siwezi. Huyu ana mashetani. Huyu ana nini? Ana majini. Ikiwa wewe harufu nzuri usiwezi, wewe ni hatari basi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi mursalin. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Na miongoni mwa wasia wa Mtume anasema, anapokwenda mmoja wenu kwenye sala ya Ijumaa, falyaghtasil, aoge, kisha aguse manukato ya familia yake, bimaana aguse manukato au perfume nzuri akija msikitini. Sasa kama sisi leo tukipata manukato vichwa vinauma, kweli tuko sawa? Na hapa tuko sawa. Kwa hiyo Sheikh anasema nimechunguza nikapata kwamba majini makafiri wanapata dhiki kwenye harufu nzuri. Inapokuja masaili ya rawaiha tayyiba, majini hao wanachukia mno, hawawezi. Khasatan raihatul misk, hasa harufu ya miski. Wa bainama aljinnu almuslim yuhibbunaha kamuslimi alins tamaman, lakini nao majini wa Kiislamu wanaipenda hiyo miski kama vile Waislamu wa kibinadamu. Kwa hiyo yule anayeshughulikia masaili ya tiba lazima ajue, awe anafahamu vyema kwamba jini ni Muislamu ni kafiri. Akishamhoji akipata kweli ni Muislamu, asitumie.
Nikimalizia, hal jinnu yaakulun wa yashrabun, je, viumbe hawa wanakula na wanakunywa? Innal ahaditha sahiha, zimekuja hadithi ambazo kwamba ni sahihi, sarihatan, zilizoko wazi, fi anna aljinna yakulun, ya kwamba majini pia wanakula, wayashrabun, na pia wanakunywa. Fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari, an Abi Huraira, kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu kana yahmilu ma'a nabii, ya kwamba Abu Huraira alikuwa amebeba pamoja na Mtume idawatan liwudhuihi, chombo cha maji yake ya udhu, wa hajatihi, na haja zake, bainama huwa yatba'uhu biha. Faqala Abi Huraira, faqala, Mtume akasema, ma hadha, umebeba nini Abu Huraira? Faqala ana ubaibu Abu Huraira. Abu Huraira akasema ni mimi. Aliposema ni mimi, qala, Mtume akasema abighni ahjaran, niletee vijiwe au mawe, astanfidhu biha, nifanyie tahara nayo, wala taatini bi'adhmin wala birawtha, wala usiniletee mfupa wala kinyesi cha mnyama, ima kinyesi cha ng'ombe kilichokauka au cha ngamia au vinginevyo. Fa ataituhu biahjarin, Abu Hurairah asema nikamjia Mtume na vijiwe, ahmiluha fi thawbi, nilivyovibeba kwenye nguo zangu, hatta wadatu ila jambihi thumma saraftu, nikaviweka pambezoni mwake kisha nikaondoka. Hatta idha farigha mashaitu ma'ahu, alipomaliza haja yake Mtume nikaondoka naye. Faqultu, Abu Hurairah nikasema, ma balu ilm ma balu al'idham idhimun wa rawtha, mbona Rasulullah umekataa mfupa na kinyesi ukataka mawe? Mtume akasema huma min ta'ami aljinni, hii mifupa ni vyakula vya majini na kinyesi ni chakula chao pia. Wa innahu, na kwa hakika, atani wafdul jinni nasibaini, wamenijia mimi majini makundi mangapi? Mawili. Wa ni'ma aljinni fasaluni zada, wakaniomba zawadi, fada'autu llaha lahum, Mtume anasema nikawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, alla yamurru bi'adhmin, ya kwamba jini asipite kwenye mfupa wowote, illa wajadu alaiha ta'aman, isipokuwa wanapata ndani yake nini? Chakula. Kwa Mtume akasema usiniletee mfupa kusafishia haja yangu, kwa sababu hii mifupa jini anapopita kwenye mfupa huu wanapata chakula hapa. Naam, hii inatuonyesha kwamba majini wanafanya nini? Wanakula, na vyakula vyao ni vichinjo vya Waislamu kwa majini wa Kiislamu. Tulivyokula sisi tukatupa mifupa yake, mifupa ile Mwenyezi Mungu anaivisha nyama na wao wanakula. Hadithi hii alisimulia Abu Huraira alayhi salatu wassalam, na akapokea Imam Muslim katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ya kwamba Mtume amesema, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi, atakapokuwa anakula mmoja wenu basi na ale kwa mkono wake wa kulia. Wa idha shariba falyashrab biyaminihi, na anapokunywa aje kwa mkono wake wa kulia. Fa inna shaytana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, kwa sababu shaytan anakula kwa mkono wake wa kushoto na anakunywa kwa mkono wake wa nini? Wa kushoto. Hadithi hii pia inatuonyesha ya kwamba shaitani wa kijini wanakula na wanakunywa, au majini kwa jumla wanakula na wanakunywa, na mkono wanaotumia ni mkono wa nini? Left hand, mkono wa kushoto. Kwa Muislamu anatakiwa anapokula ataje jina la Allah tabaraka wa taala na ale kilichomwelekea na ale kwa mkono nini? Kwa mkono kulia. Ya ghulam samillah, tunamwambia kijana, ewe kijana, mtaje Allah, sema bismillah kwenye chakula chako. Wa kul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, na ule kilichokuelekea.
Hii ni katika sunna. Nafikiri tulikuwa tunaelezea namna ya kwamba viumbe hawa ambao leo imekuwa ni mtihani katika jamii na kuona kwamba mtu akishakuwa na majini basi yeye kashamaliza, lakini hapana, uwepo wa majini katika ardhi kama hii ni kwa ajili ya taa ya Allah tabaraka wa taala, na kwa wale ambao kwamba wanakaa na viumbe hivi wakidai kwamba ni ubora na utukufu na ni ubwana, basi wamejifedhehesha kwa Allah tabaraka wa taala. Hili wamejivunjia ibada zao na imani yao. Kwa nini? Lianna Allah khalaqahum liibadatihi, Mwenyezi Mungu aliwaumba viumbe hao kwa ajili ya ibada yake, na maisha yao ni maisha feki kabisa aliyowapa Allah tabaraka wa taala. Liannahum yakuluna fadalati bani adam, wanakula mabaki ya wanadamu. Sisi tule ndio wao wapate nini? Chakula. Hivyo ndio pale Ibn Abbas akasema, innahum yahabunakum kama tahabunahum, hakika hawa majini wanakuogopeni ni watu kama vile nyinyi mnavyowaogopa wao. Wana hofu kubwa juu yetu sisi. Leo tumekuwa tunawaogopa ile kuruka. Naam, kwa watukufu Islam, majini yaakulun, wanakula, wayashrabun, na wanakunywa. Wa amma alladhi yaakuluna, ama kile chakula anachokila, fadalat ins, ni mabaki ya watu, mabaki tunayokula sisi tukitupa. Wao ndio Mwenyezi Mungu anawekea mabaki hayo, nao wanapata chakula. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa yeye aishi peke yake, amwegemee Allah tabaraka wa taala fi jamii umurihi, katika majambo yake yote, katika ibada yake, katika afya yake, katika maisha yake, amtegemee Allah tabaraka wa taala. Wala Muislamu asione kwamba ni ukubwa kule kwamba mimi naenda pahali na mambo yangu yote, hakukubakishwa hata jambo. Shekhe wangu, utakutana Allah tabaraka wa taala ikiwa umepata hasara. Leo masaili haya tukiangalia musalsalat channels nyingi, hususan wale jamaa waliotokea Tanzania, wengi wamejizamisha kwenye masaili haya ya falaki, wengi na hao ndio wakijasia, hatuna hata akili. Akishasema kuna muhadhara hapa, sote tuko pale, inna lillahi, sote hataki kujua mtu huyu elimu yake ni gani, msimamo wake ni gani, dini yake ni ipi, imani yake iko kiasi gani, tauhidi yake imesimamia wapi. Hataki kujua hilo. Sharifu sharifu, kwani hapa sharifu si hatuzai huko, wanazaa wao peke yao tu, eh? Masharifu ni huku tu peke yao. Hii ni katika masaili ambayo Uislamu atakuwa macho nayo. Hakikisha unayempelekea mgonjwa wako ni mtu ana tauhid. Hakikisha unayemwendea kwa ajili ya matibabu kwa masaili ya sihir na mashaitani ni mtu ana tauhid, kwa sababu mahama talat dunya yawman tazul, namna itakavyokuwa ndefu dunia, iko siku itakatika, itakwisha. Na tumetangulia kusema idha ahsana ahadukum islama, pindi atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake akawa si mshirikina, fakullu